Mambo yote, kutunza mwili wangu, kufanya moyo safi, kufanya damu na utii, kuheshimu babu, fanya daima, fanya kazi ya Mungu. Kwa
Maana upendo wa Kristo atubidisha.
Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi changu, kuokoa kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Washiriki kaeni.
Makambi ya Mtaa Kiseke 2024. Tulioko mbele yenu ni chama cha watafuta njia kutoka kanisa la Mlima Nuru. Tuletea programu inayosema mambo manne muhimu maishani. Ati nini?
Mambo manne muhimu maishani.
Karibuni nyote mtusikilize.
Kristo, Kristo Falme. Yafuatayo ndio mambo manne muhimu maishani. La kwanza, neema. Neema, mafundisho ya mitume yalikuwa kwamba Yesu alikuwa Bwana na Mwokozi. Matendo ya Mitume 2:36 kwamba alitoa msamaha kwa wafuasi wake na kuwapa agizo kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Matendo ya Mitume 2:38 hadi 39.
Jambo la pili, ibada, kusherehekea karama ya Mungu wa neema katika Yesu, kumsifu Mungu kwa pamoja katika vikundi vidogovidogo vilivyopangiliwa vizuri, vile vile mtindo wa maisha ya watu ya kusifu kama ilivyoonekana katika shughuli za kila siku.
Jambo la tatu, jamii. Mahusiano ambayo kila mmoja alifunga kwayo pamoja na Kristo. Kuna hali ya kupata joto, upendo au kukubalika. Malezi kwa kiroho yanapatikana kupitia neno au mafundisho kutoka kwa mitume.
Jambo la nne, huduma. Kanisa likusudia kuendeleza mahusiano haya kwa wengine, kushirikiana nao habari njema, injili ya neema.
Kristo, Kristo Falme.
Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi hatutambui
kuwa tunahitaji vitu vinne muhimu, yaani vituo vinavyolea na kutoa huduma ya ibada.
Lakini huduma za vijana inahusisha makundi ya dhati kabisa ya kuwa na mtazamo wa Mungu juu ya matendo ya wokovu. Vijana katika hatua zao za kukua, kuwavuta katika mahusiano na Mungu yaokoayo kupitia Kristo Yesu.
Kuongea kuhusu Mungu. Hivi unaweza kujiuliza theolojia ni nini?
Hakuna kulinganishwa nawe.
Inaweza kutafsiri kama kuongea kuhusu Mungu au ufahamu juu ya Mungu.
Hakuna kulinganishwa nawe. Hivyo swali la kwanza ambalo lazima tujiulize ni hili: theolojia yangu kuhusu huduma ya vijana ni nini, na mtazamo wangu kuhusu Mungu unaathirije namna ninavyohusiana na huduma ya vijana?
Kristo mfalme, hakuna kulinganishwa nawe. Theolojia yetu inaathiri kila kitu tunachofanya kwa vijana. Italeta mvuto wa aina ya ujumbe tunaotoa, mwitikio tunaotazamia, maendeleo ya vijana tunaohudumia, aina ya njia tunaotumia kuwashauri. Kwa ufupi, yote tunayoyafanya yana mahusiano na kile tunachokiamini. Mfalme, hakuna kulinganishwa nawe.
Kwa hiyo basi, theolojia yako ni nini? Ni kinachofuata mawazo yako wazi wazi juu ya Kristo, theolojia, mwisho falsafa kuhusu huduma ya vijana.
Hebu tazama ufunuo wa Biblia kuhusu Mungu. Theolojia yetu inahitaji kutoka katika ufunuo wa Biblia.
Hakuna kulinganishwa nawe.
Kristo mfalme,
hakuna kulinganishwa nawe.
Hapo mwanzo, hadithi ya mwanzo inasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika sura yake mwenyewe.
Hakuna kulinganishwa nawe.
Akifunua kuwa sisi tumeumbwa kipekee, tumeletwa kuishi ili tuwe tuna mahusiano binafsi na Mungu.
Hakuna kulinganishwa nawe.
Mahusiano ya ana kwa ana yalikoma wakati Adamu na Hawa walipokosa. Anguko lilileta pengo katika mahusiano haya, sio kwa wanadamu na Mungu tu, vile vile kila mtu na mwenzake.
Hakuna kulinganishwa nawe.
Anguko haina maana kila mtu ana hali ya kutenda dhambi, lakini anatenda dhambi. Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu.
Hakuna kulinganishwa nawe.
Hadithi ya Biblia njia ya wanaume na wanawake wote ambao wanakutana kupitia Mungu, wanatambua mahitaji yao ya wokovu na wanapokea mwanga kwa mpango wa Mungu wa wokovu.
Mungu ambaye alijali kwanza aliahidi kuponya yote na dhambi katika Mwanzo 3 mstari wa 15 anaposema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na utaponda kisigino.
Kristo, Kristo Falme, hakuna kulinganishwa nawe.
Mungu alimtoa Yesu kwetu kufanyika mwili Yesu Kristo. Ni usemi wa wazi na usio na utata juu yake mwenyewe. Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Katika yeye mwenyewe Yesu alionyesha mpango wa Mungu wa kurudisha.
Kristo, Kristo Falme, hakuna kulinganishwa nawe.
Alikuwa ni zawadi ya Mungu na kuleta upatanisho na msamaha. Yesu alikuwa mwanadamu na hasa msafiri mwenzetu, mmoja pamoja nasi. Hakuwa mwigizaji aliyejifanya au mgeni aliyejifanya kama kwa mchezo fulani wa kuigiza.
Kristo, Kristo Falme, hakuna kulinganishwa nawe.
Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi 11 nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna utumwa, akawa na mfano kama wanadamu. Tena alipoonekana kuwa na umbo kama la wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina lake kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, la vitu vya duniani na la vitu vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kristo, Kristo Falme, hakuna kulinganishwa nawe.
Alitumia muda mwingi katika maisha yake hapa duniani kama seremala. Maskini anajua ni maana kuchoka, kusikia njaa au kiu.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Marko 9 mstari wa 37, akawakataza wote waliowatendea vibaya watoto na pia akaonyesha upendo kwa wote.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Yesu aliwapa picha wafuasi wake iliyopo wazi. Alipotaka kuwatuma nje kuhudumu, walipaswa kufuata mfano wake. Walikutana na watu mahali pao ulimwenguni mwao.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Walitakiwa fahamu hasa walivyo, kama Paulo alivyosema hapo baadaye, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 20. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate wale Wayahudi kwa wale walio chini ya sheria. Nalikuwa kama chini ya sheria ingawa mimi si chini ya sheria, ili niwapate wale walio chini ya sheria.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali yenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate wasio na sheria.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Yesu aliweka wazi kwa wafuasi wake kuwa njia ya kufanya wafuasi ilikuwa njia ya kuonyesha mfano. Alichukua taulo na kuwa mfano.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Uongozi wa kiutumishi, Yohana 13 fungu la kwanza hadi 17. Wazo Ken alitaka kulisisitiza sawasawa mpaka mwisho wa kazi yake.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Mathayo 20 mstari wa 25 hadi wa 28 na sura ya 23 mstari wa 11 na Luka 22 mstari wa 25 hadi wa 28 inasema, pamoja na ukubwa wa kazi yake alichagua kukaa na kikundi kidogo katika miaka mitatu. Alitumia muda kukaa na kundi hili.
Kristo, Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.
Maisha ya Yesu yalimwezesha katika Roho, alizaliwa katika Roho. Luka 1 mstari wa 35. Alitoa mafuta wakati wa ubatizo wake. Luka 3 mstari wa 22. Aliwezeshwa na Roho katika kufundisha, kuhubiri na kuponya.
Kristo Falme,
Hakuna kulinganishwa nawe.